Ongezeko la ushawishi wa vita na uhalifu miongoni mwa vijana katika maeneo ya magharibi mwa nchi limekuwa donda sugu. Ushawishi huo, kulingana na viongozi wa maeneo hayo, umeletwa na tofauti za kidini. Shinikizo hilo limefanya serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali kuweka mpango wa siku moja ili kujadili suala hilo. Kadzo Jefwa ana maelezo kwa kina.
Visa vya uhalifu na vurugu miongoni mwa vijana katika maeneo ya Nyanza na magharibi mwa nchi vimeongezeka na kuwapa wakazi na viongozi wa maeneo hayo wasiwasi. Akizungumza huko Mumias katika kaunti ya Kakamega, kamishna wa kaunti hiyo John Odengo amesema kuwa jamii ifuatilie tabia za watoto wao ili kupunguza visa hivyo.
Tuwe na kikao ya viongozi wa kidini kwa washa wa siku moja ya kuhamasishwa ili nayo wawe chombo muhimu ambapo watakuwa wakiangazia wananchi na watahamasisha umma hasa vijana ili wajitoe kwa jambo kama hilo.
Mashirika mbalimbali yasiyo ya serikali yalianzisha mpango wa kuzungumzia swala hilo.
Ya jamii waweze kujua ni mambo gani ambao wanafaa kuangalia katika watoto wetu, kuona signs na kuweza kuangazia pia hiyo communication na authorities, ndio tuweze kufanya mambo ambayo itatutoa kwa zile push and pull factors.
Wanachama wa mashirika hayo walihudhuria wakisisitiza kuwa mpango huo utasaidia kukabili visa hivyo na uhalifu katika kaunti hiyo.
But the approach we are using in the project is a three-pronged approach. At the national level, as SDS is doing at the national level, developing M&E systems, we at the county level, we are building the capacity and creating awareness of various stakeholders, while SAMI is doing the grassroots. So it's a three-pronged approach.
Vijana wanajivunia kuwekwa kipaumbele kwa mradi kama huu, na wanafeel sana wamejivunia, kwa sababu saa zingine shida ya vijana ni kufeel, ama ni kufikiria wametengwa, lakini ukiangalia kwenye mradi hii serikali inafanya kazi vizuri sana na vijana, na hiyo inapatia vijana motisha ama inawapatia nguvu ya kukabiliana, kwa sababu sio mambo rahisi.
Kadzo Jefwa, Look Up TV.